Na mmevamia mambo mawili hapa. Hawa jamaa wana hati mbili. Kwanza wana hati niliyowapa mimi ya ardhi, lakini wana leseni ya madini hapa chini. Zote mbili wanazilipia mpaka leo. Zote mmevamia. Mmezuia wasichimbe madini hapa na kile kiwanda kisifanye kazi miaka 50 ijayo, kwa sababu madini haya hayawezi kuchimba. Lakini pia mmezuia ardhi yao ambayo ni square mita 2,248,000. Lakini baada ya hapo, kama tulivyo awamu ya tano, mimi nilikuja kununua hii kesi kama msuluhishi wenu wa bure, ambayo imenifanya nisuluhishe kwa miaka 5. Nimefanya jambo hili miaka 5, nimetumia ujuzi wangu wote, uwezo wangu wote, nimekutana na viongozi wote wa Wazo Hill, nimekutana na bodi, nimekutana na watendaji, nimetumia kila uwezo wangu. Leo nimekuja kutoa uamuzi juu ya kesi mlionituma, niliyojitolea kujituma, kwamba hapa ndipo nilipoishia. Na lazima kama mtu anataka kuishi hapa, lazima asikilize haya ninayoyasema, ambayo yana nafuu kuliko maumivu mlioyapata mahakamani. Eneo hili mlilolivamia lilikuwa na thamani isiyopungua zaidi ya milioni 60. Bilioni 60. Eneo hili ukichukua thamani ya ardhi ya Dar es Salaam na madini yaliyopo ni zaidi ya bilioni 60. Kwa hiyo nyinyi mlitakiwa ili mbaki hapa mlipe bilioni 60 ili hawa waondoke na hizo hela wakanunue ardhi mahali pengine. Sasa hapo serikali ndio ilipoanzia. Hawa wananchi waliopo hapa hawana uwezo wa kuchanga bilioni 60. Wachange ngapi? Baadaye tukakubaliana mchange 44 bilioni. Lakini bahati nzuri utendaji ukabadilika hapa, akaja mtendaji mwingine. Sasa uamuzi wa mwisho, mpaka siku ile tulipokuja na yule mzungu aliyeondoka, tulikuwa tumekubaliana nyinyi wananchi mtachanga kila mmoja shilingi bilioni 44, maana yake shilingi 20,000 kwa square mita. Baadaye tulipozungumza naye kabla hajaondoka, tukakubaliana kwamba badala ya kuchanga 20,000 kwa umaskini walio nao, basi watupunguzie kidogo, wapunguze 60%, wachange 8,000 kwa square mita. Tukaenda hapo. Lakini ilipokwenda kwenye bodi Ujerumani wakakataa. Wakasema kwanza thamani ya ardhi yenyewe sio sahihi. Lakini sisi kule Goba mbona tunanunua square mita ya kuchimba madini hayo shilingi 20,000 kwa shilingi 30,000 kwa square mita, iweje hawa tuwape kwa 8,000? Kwa hiyo yakawa mazungumzo ambayo yametupelekea zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo tukarudi tena bila kuja kuwaambia nyinyi, wakarudi tena kwa 20,000 kwa square mita. Lakini sisi tulikuwa tunatamani wafanye 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, lakini 20,000 tulikuwa tunawatetea. Mnaweza, lakini ingewachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya mazungumzo marefu sana tumeweza tukatoka kwenye eneo. Sisi tulitamani sana iwe 4,000, lakini mwanzo tulikubaliana iwe 8,000. Mwisho tumekubaliana na bodi ya Ujerumani na wenye mali. Na mjue hiki kiwanda kimekuwa listed pale kwenye soko la hisa. Wako wa Tanzania wana hisa katika kiwanda hiki. Kwa hiyo mali hii sio watu wa nje, kuna watu wana hisa zao kwenye kiwanda hiki. Na kwa kutoa eneo hili la hekta 200 na kitu, maana yake wanapoteza thamani zaidi ya bilioni 60 ambazo lazima watafute malighafi mahali pengine waje kuendeleza hapa. Kwa hiyo leo kwa shingo upande, na ndio maana nimesema nije leo leo wasije wakabadilisha mawazo. Leo kwa shingo upande wameamua gharama zote za kulipia, kwa maana ya kwamba kila mmoja mwenye square mita moja atalipia shilingi 6,400. Mwenye square 10 atalipia shilingi 6,400. Na maeneo yote mliopanga kwa ajili ya shule, miundombinu yote tunamkabidhi mkurugenzi aanze kujenga shule ya msingi, hizo zahanati, kwa sababu yote mtakuwa mmeshayagomboa.
Pamoja na kulipia hizo 6,000, mmelipia na mambo gani? Nataka niwaambie hizo 6,000 mnalipia nini. Kwanza mnalipia maeneo yenu ya makazi ambayo yako 3,712 ya mtu mmoja mmoja. Kila mtu atalipia kutokana na ukubwa wa eneo lake. Hamtalipa tu kwa pamoja. Kila mtu atapewa invoice. Lakini kuna wengine wana maeneo ya makazi na biashara 305 katika eneo hili. Lakini ndani ya eneo hili kuna watu wana maeneo ya biashara na wenyewe watalipa maeneo yao. Lakini kuna makazi jumuishi 7. Kuna eneo moja la hoteli, naye mwenye hoteli atalipa kwa viwango vyake na eneo lake hapa. Lakini kuna maeneo ya huduma 47 mlioamua, yale yatapewa, mmeshayalipia tayari, hatutalipa zaidi. Yaani hizi hela mnazolipa na haya maeneo yako ndani mmeshayachukua. Maeneo ya huduma yatakabidhiwa kwa mkurugenzi ili aende kuendeleza. Maeneo haya ni yepi? Mmelipia eneo la shule ya msingi moja. Kuanzia leo Mheshimiwa mkurugenzi atakutana na kamati ya maendeleo ya kata, watamuonyesha hilo eneo. Kamati ya maendeleo ya kata itamkabidhi ili kazi ya ujenzi wa shule ianze eneo hilo Mileni. Maeneo ya zahanati 5 mmeyatenga katika maeneo yenu yote matatu. Haya maeneo 5 kamati ya maendeleo ya kata chini ya diwani na mkurugenzi watafanya utaratibu wa kuyaendeleza, kwa sababu maeneo haya yatakuwa chini ya mkurugenzi. Kuna maeneo ya ibada 14. Kamati za mitaa zitapanga ni ibada na makanisa gani yamilikishwa haya maeneo 14, wala si kazi ya waziri wa ardhi. Nyinyi wananchi mtaamua haya maeneo ya ibada yapewe nani. Kuna maeneo ya ofisi mawili. Kuna maeneo ya chekechea 10 ya kwenu wenyewe, mtaamua mjenge namna gani. Kuna maeneo open space hapa 11, nazo mtaamua mzishiriki, mzitunze namna gani. Lakini kuna eneo la michezo moja na kuna maeneo ya masoko matatu. Haya nayo bila shaka mtamshirikisha mkurugenzi ili mjenge masoko hapa, ili wananchi msiende Kariakoo kwenda kununua nyanya, muweze kubaki hapa. Kwa hiyo pamoja na kwamba kila mwananchi atalipia gharama hizi, mkilipia gharama maana yake mmenunua na maeneo ya shule na barabara na maeneo ya hospitali na maeneo yote ya huduma. Hakutakuwa na gharama nyingine za kulipia. Na mapendekezo yetu ni kwamba hizi fedha mnazolipia 6,400 atazikusanya mkurugenzi. Inaitwa acquisition. Yaani nyinyi ni gharama ya kumlipa thamani ya ardhi hiyo iliyokuwa kubwa mliokuwa mlipe shilingi 20,000. Sasa hizi mkurugenzi, kila mtu atakayelipa atampa listi yake. Zitakapotimia tunamlipa huyo mzungu aende Goba akanunue ardhi hii, atuachie ili tutoe hati za kila mmoja mmoja. Lakini kwa sababu tunataka kila mmoja hapa aondoke hapa akijua kuanzia leo yeye sio mvamizi, yeye tunataka awe mmiliki wa ardhi hii. Sera ya Magufuli nimetumwa nije niseme leo tunabadilisha historia yenu ya uvamizi, makazi holela, mtaitwa wamiliki, lakini mnaishi kwenye makazi halali kwa sababu maeneo haya yameshapimwa. Kwa hiyo leo maeneo yenu ni maeneo halali, halafu nyinyi mtakuwa wamiliki, lakini umiliki wenu itategemea kila mtu na spidi yake ya kumaliza process ya ulipaji mpaka aje apate hati yake. Lakini leo ni rasmi na watangazia, mkikamilisha masharti haya muishi kwa raha, hakuna uvamizi, umekwisha. Leo ni wakazi rasmi, mtaishi hapa, mtajukuu hapa, na ruksa kila mtu kufanya lolote katika eneo lake atakapomaliza kulipa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli ndio inafanya haya. Haya matusi ya kuitwa wavamizi yanaisha leo. Lakini ili muyamalize vizuri, lazima kila mtu atimize wajibu wake. Kuna wajibu wenu. Nimemuita Haruni makusudi ili mjue tulikotoka. Huku mmemalizana, hakuna mtu atakayewasikiliza. Hivi kesi ya mahakamani kuna mtu tena anaweza kuamua? Huku mlishatoka. Yule anayefikiri mara mbili ajue kitakachompata ni hukumu ya Haruni ya kuja kuvunja nyumba yako. Mnataka hilo? Kwa hiyo kila mtu atimize wajibu wake. Tunataka sisi, nyinyi wananchi wa Chasimba, cha Tembo, cha Churu, kila mtu na eneo lake amilikishwe, apewe hati yake, afanye anachotaka na hati yake. Lakini habari ya kuitwa uvamizi inaisha leo.
Habari ya kuita makazi holela inaisha leo, na kila mtu aishi kwa raha kama ambavyo anatafsiri Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Nyinyi kwake ni wanyonge. Kwa unyonge wenu ameamua kunituma mimi kuja kuhalalisha muishi hapa, lakini kwa kutimiza wajibu wenu.